Mambo vipi mtazamaji wa Thinkers TV, karibu sana na hii ni Insta story ya Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information. Na story ambazo zina trend leo hii Februari 19, 2020 ni story kadhaa ambazo kiukweli zimemake headline kwenye platform ya Instagram. Na story ya kwanza ni story ya kwake Diamond Platnumz. Tunafahamu masaa 6 kutoka kuanzia mida ya saa 10 hivi jioni jioni kupandisha juu, Diamond Platnumz ameachia ngoma pamoja na Tanasha inaitwa Gere. Ni miongoni mwa ngoma sasa hivi ambayo inashika kasi kubwa, kwa sababu ukiingia YouTube kwa masaa 6 tu toka ameitoa imekuwa trending namba 1. Imagine. Ni story ambazo zimemake headline kwa sababu ni muda mrefu zaidi Diamond Platnumz amekaa bila kuweza kutoa ngoma yoyote. 2020 akaamua afunguke na mkwaju huu ambao ameutolea pia na kichupa chake akiwa amemshirikisha ama wameshirikiana na baby mama wake Tanasha Donna. Tuseme hii ni collab ya 255 na 254. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana za wananzengo. Ukiingia kwenye platform yake Instagram mara baada ya kuposti kipande ambacho ameandika Donna X Lion Gary, link in my bio, akamtagi pale Tanasha Donna, afu director ambaye ameshoot hii video ni Kenny Zoom Extra, akaandika hashtag WCB for life. Comment ya kwanza ilikuwa ni ya Eric Omondi akaandika moto, alafu comment inayofuata ni ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Hamisi Kigwangalla, naye akaandika vile moto. Lakini comment nyingine ambayo ilibua maswali mengi sana ni ya Swizz Beatz, au sio? Tunafahamu kwamba The Real Swizz Beatz ndo anatumia jina lake la Instagram, lakini Swizz Beatz ni miongoni mwa producer wakubwa sana ambao wanafanya vizuri na kazi zao zinaonekana zaidi. Yeye alikuja akacomment akaandika send me this, afu akaandika pale akaweka alama fulani hivi vya kuuliza uliza. Diamond akamjibu akamwambia kwamba in a second, alafu akaweka kijalama fulani hivi kama cha kuuliza. Lavalava akaja kaandika balaa limeanza. Sasa imeonekana hii ngoma kukubalika kwa muda mfupi zaidi na imeenda mbali zaidi mpaka kuwa trending namba 1 YouTube, na tunafahamu balaa lake la kuwa trending namba 1 pale so kazi ndogo, kwa sababu kwa muda ambao ametoa hii ngoma ya Gere ni ngoma kali sana. Kama bado hujapata airtime wa kuitazama, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yake ukaitazama, alafu ukadondosha comment zako hapo, ikawa ni mzuka zaidi. Wakati Diamond ana trend na hii ngoma yake ya Gere pamoja na Tanasha Donna, Harmonize leo kwenye Instagram yake ameamua kutuonyesha tatu yake mpya ambayo kwenye mgongo wake amechora tembo. Sasa tujue kabisa kuna simba, kuna tembo na kuna wanyama kama wanyama, lakini Harmonize ameamua kushow hii kwamba yeye ni tembo na amechora tattoo moja kubwa sana ya kibabe kwenye mgongo wake, na comment zikawa ni nyingi sana kwenye Instagram yake. Watu wakaandika pale kana kwamba umeamua na wewe ujiite jina la mnyama la tembo mara baada ya kuondoka Wasafi nini, na harakati kama hizo. Lakini mwisho wa siku binadamu hatuishi kuongea, au sio? Hiyo ni life yake na iko ndo alichokiamua kwa hivi sasa. Mara baada ya simba kuna tembo mpya, na tumeamua kukushow love na wewe kuweza kuonyesha kile ambacho kinaendelea. Na chapter nyingine Insta story inafunguka na JOH Makini. Jana ilikuwa ni interview ya JOH Makini ndani ya Wasafi FM kwenye Block 89, na miongoni mwa swali ambalo ameulizwa ni yeye na Diamond Platnumz wako vipi, kwa sababu ilionekana kwamba Diamond alishai kumuomba collab JOH Makini, alafu JOH Makini kama akamchomolea nje. Sasa jibu alilolitoa jana JOH Makini kwenye Block 89 aliandika kwamba nilisikia story kwamba Diamond Platnumz amesema aliniomba collab nikamnyima, ila sikumbuki kama amewahi kunitafuta. Ameweza kujibu hivyo na ikawa ni clear kwa JOH Makini kuweza kuisemea hiyo, kwa sababu ni muda mrefu kidogo kwamba Diamond alishawahi kuomba collab kwa JOH Makini, alafu mshikaji kama akamlia G mikausho mikali stuff like that, lakini mwisho wa siku akaja kuiweka sawa kwamba hakuna na wala hakuwahi kunitafuta. By the way, leo ni birthday za watu kadhaa Februari 19, na miongoni mwa mtu ambaye amezaliwa leo ulimwenguni ni Dr. Dre, na ni producer mkubwa duniani. Ukiachana na dunia pia amefanya vitu vingi sana kwenye mziki wa hip hop. Ametengeneza mziki wa hip hop kwa miaka mingi sana. So tarehe 19 leo anasherehekea birthday yake. Kwa hiyo kama umezaliwa leo, una share birthday na Dr. Dre and kiukweli yani Miongoni mwa vitu ambavyo tukivipa mfananisho kwa ma legend, tukiachana na Dr. Dre, tukija kibongobongo kwa ma legend ambao ni maproducer, uweze ukamtaja mtu kama ukaacha kumtaja mtu kama Master J, mtu kama P-Funk. Wamehakikisha pia mziki wetu mpaka hivi sasa walipotoa huko unazidi kwenda pale, wameukuza, wameufanya watu wengi wapende mziki toka mwanzo hizi za nyuma mpaka hivi sasa. Hizo ni miongoni mwa story ambazo zimetrend kwenye platform ya IG. Kwa chochote kwa lolote, unaweza kanihala kwenye Instagram platform, natumia Ali Kashmiri, ALLY_KASHMIRY, na kuvaa ni vizuri zaidi. Till next time,